Unapozungumzia neno Efata au kufungua, ni vitabu viwili ambavyo vimebeba neno Efata. Kitabu cha kwanza ni Injili. Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 34 ni Injili. Sasa ndani ya Marko 7:34 unaona neno Efata na linapatikana sehemu hii moja.
Moja tu.
Lakini pia kitabu cha pili ambacho kinabeba Efata ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ni kitabu cha pili kinachobeba neno Efata. Kwa hiyo watu wasidhani kwamba Efata iko katika Biblia peke yake. Hapana. Qur'ani inabeba neno Efata, ambapo ni sura ya kwanza ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambayo Qur'ani inatambua vitabu hivi vitatu: Taurati, Zaburi na Injili.
Vitatu.
Sasa Injili inayotambuliwa na Qur'an inaiona Efata katika Marko 7:34, na Qur'ani inaitambua Efata katika sura ya kwanza ya Efata, Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Kwa hiyo lengo lake ni nini? Lengo lake ni kufungua hayo ambao Mola amemfunulia Mtume Muhammad, yanafunguliwa kwake. Sasa unaweza ukaniuliza, hapo naona nini? Namba moja, ninaona jina Islam. Islam maana yake ni amani. Kwa hiyo ukiniambia Efata au Al-Fatiha, maana yake ni dini inayofungua amani katikati ya watu. Hapakuwa na coordination na amani kati ya Makureish na Wayahudi. Lakini Muhammad anakuja kutengeneza Islam dini ya amani, ili kutengeneza amani katikati ya Makureish na watu wengine. Ndicho ninachoiona. Kwa hiyo nikiangalia Islam dini, mimi naiona amani. Sitaki kuiona wengine wanavyoiona. Mimi naona ufunguo wake ni amani. Suratul Fatiha. Kwa hiyo ni vitabu viwili. Labda pia nitataka nikupe siku nyingine tutaenda nani nyingine. Kuna watu wanadhani ni neno Efata peke yake ndio limejitokeza mara moja katika Biblia. No. Yako maneno yamejitokeza mara moja katika Biblia. Kwa mfano, neno Maranatha ni neno limejitokeza mara moja katika Biblia. Lakini unaona nini katika neno lile? Itakuwa somo la siku nyingine. Maranatha limejitokeza mara moja. Hivyo Efata, unaona nini katika lile neno? Kwa hiyo ndicho nilichoweza kukujibu. Kwa hiyo Efata maana yake kufunguka. Katika Injili na katika Qur'ani tunaipata Efata. Kwa hiyo watu wa Injili wakisimama na neno Efata watafunguliwa nafsi, watafunguliwa vinywa, watafunguliwa njia zao. Lakini pia watu wa Qur'ani wakisimama na Efata watafungua amani kwa dunia waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Efata Sharoni maana yake nini? Tunafungua njia za watu kuingia katika mazizi, mahala pa malisho yao, kuweka watu kwenye nafasi zao. Sharoni ni zizi, mahala pa kondoo kupata malisho. Kwa hiyo wakisha ingia lazima wapate malisho, no drought. Je, watu wanaona nini? Wakristo wanaona nini? Walokole wanaona nini? Ni aibu kubwa kuwa mtumishi au kuwa mtu wa Mungu alafu una zizi na halina malisho. Kama zizi halina malisho, basi hao sio kondoo. Ndio maana tukaona ili zizi ni Sharoni, zizi la malisho ya kondoo. Pana malisho. Malisho ni moja ya neno ambalo linakulisha na kuona unachotakiwa kuona. Ni watu kufunguliwa fahamu, ni watu kufunguliwa kiroho, ni watu kufunguliwa nafsi, ni watu tu, wala hakuna shida ya Mungu. Ni watu tu wataki kufungua wenzao, au ni watu wataki kufunguliwa. Kwa hiyo lazima uone mahala ulipo pana malisho. Ukiona hapana malisho, basi hujalibeba lile neno. Ndio maana tukasema kipindi chetu kitaibeba Sharoni, ili Bwana aone tulichobeba, malisho yapate kuingia. Kwa hiyo malisho yanapatikana Sharon, zizi la malisho. Je, Yesu alisema nini kuhusu hilo? Soma Yohana 10 mstari wa 9.
Yohana 10 mstari wa 9 inasema, Mimi ndimi mlango.
Inasemaje?
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Malisho yanapatikana wapi?
Zizini.
Ambalo linaitwaje?
Sharoni.
Kwa hiyo Yesu anaposema mtu akija kwangu atapata malisho, maana Yesu ni nani?
Zizi.
Ambaye ni nani?
Ni Sharoni.
Sharoni.
Wow.
Leo ukimwambia mtu kwamba Yesu ni Sharoni hawezi kuelewa. Kwa nini? Hajapata siri za neno. Hajapata siri za neno. Kwa hiyo moja ya kipindi hiki ni hiyo, kuzifunua siri za neno. Kwa nini? Kuna watu hawajajaliwa. Sisi tuliopata kibali na wengine waliopata kibali wakatufunulia sisi, na sisi tusilale na zile siri. Wacha tuzifunue, maana ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Unaweza ukaniambia, je, Yesu ni Sharoni? Ndiyo, Yesu ni Sharoni, kwa sababu Yesu ndio zizi na kwake kuna malisho. Kwa Yesu ni Sharoni. Unaposema Sharoni unamsema Yesu, zizi la malisho. Tunakuwaje kwa Yesu hatuyaone malisho? Kwa sababu hatuzioni siri za neno. Sasa unaambia Yesu alisemaje kuhusu hiyo? Soma Luka 8:10 utanielewa.
Luka 8:10 anasema.
Anasemaje?
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, na wakisikia wasielewe.
Ninyi mmepewa siri za ufalme wa Mungu. Wasioona na wasiosikia hawawezi kumwelewa mtu aliyepewa siri. Kwa hiyo unapokuwa unatembea na maono, usitarajie kueleweka na kila mtu. Usitafute kukubaliwa na kila mtu. Usitarajie kukubaliwa na kila mtu. Ndio maana nimesema amua, thubutu au chukua hatua, kisha nenda. Kwa nini? Kwa ujasiri, kwa sababu ambao hawana hizi siri hawatakuelewa. Wengine watakukataa, wengine watakupiga vita, wengine watakuuza Misri kama Yusufu. Ukiona siri ishike, iamrie. Kwa hiyo sisi tunaona Ephata mfunguaji, Sharoni zizi la malisho. Kwa hiyo kipindi hiki kitawaonyesha watu zizi lao na malisho yao ili wapate kuyafikia. Kuna mtu anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka anamaliza chuo kikuu, amefundishwa tu kwamba wazungu ndio waligundua vitu. Huyu mtu hata akigundua kitu hata amini kama amegundua, lazima akamuulize mzungu. Ndio maana nasikia wazungu wanasema sisi tuje kuwekeza kwenye kuvua kwenye maziwa yenu, tuwekeze kuvua kwenye bahari yenu, tuwekeze kuwaletea umeme. Haya, watu waliosoma umeme Tanzania hawawezi kugundua umeme. Wao walisoma nini? Kwa sababu walisoma kuajiriwa na wazungu, hawakusoma kugundua umeme. Na unakuta mtu tuchukue mfano, unakuta mtu anagundua kitu kwenye nchi yake, anamwendea waziri wa ile wizara, anamwambia alichogundua. Atakachofuata huyo mtu ni kupelekwa lock up. Hata akithubutu yeye mwenyewe kufunga umeme kwenye ule mto unaopita karibu na nyumbani kwao, akifunga ule umeme akaanza kusambazia watu umeme, anakuja kamatwa na kubomoa mitambo kwamba huna kibali cha kufua umeme. Kwa nini? Hawa walio kwenye hii idara ya nishati hawa walifundishwa tu kwamba sisi ndio tunatakiwa tufuate umeme, tuna mitambo kwa wazungu. Hawawezi kuona kwamba mtu amegundua kitu, hawezi kuona. Wamefungwa kutokana na ile taaluma waliosoma. Ndio maana wakati mwingine wanasema ni ngumu sana kuona wasomi wakubwa wanatumiwa na Mungu. Ni ngumu sana. Kwa nini? Wana vifungo vingi vya nafsi kutokana na taaluma. Wana vifungo vingi sana. Ndio maana ukuta mwenyewe ni profesa wa uchumi, hana kampuni hata hii moja. Kazi yake ni consultant. Yani yeye ana solve risks za wanaomiliki viwanda. Yeye hana. Hiki ni kifungo cha nafsi. Akiingia kwenye kiwanda cha mtu ana solve risk zote na kiwanda kina blossom, lakini yeye hana kiwanda. Kwa nini? Aliingia katika elimu iliyofunga nafsi yake. Anatatua matatizo ya wengine, yeye ana matatizo ya kiuchumi mfukoni. Vifungo vya nafsi, elimu pia. Ndio maana tuko pale pale kwenye neno Ephata, maana yake kufungua. Kuna watu wamefungiwa njia zao, na njia yako sio njia ya mtu mwingine. Unataka kujua, utasoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza.
Yoshua 6 mstari wa kwanza inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Unaona? Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hakuna aliyetoka, hakuna aliyeingia. Maana yake ni kwamba njia ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Njia zinafungwa. Watu wanafungiwa njia. Tukipana neema huko mbele, kama watazamaji wetu watapenda, tutapata maswali yao, tutaweza kufafanusha moja, maana hatutakoma. Kuna watu wanafungiwa njia. Na neno la Mungu nasema mwana Bwana umlipa kila mtu sawasawa na njia yake. Kwa hiyo kuna watu hawapokei vitu kwa sababu njia zao zimefungwa. Kwa hiyo kuna mwingine anahitaji kufunguliwa njia. Njia yake. Maana njia yake sio njia yangu. Kipawa chake si kipawa changu. Karama yake si karama yangu. Kwa hiyo tukienda huko mbele tunaona njia zinafungwaje? Tutaona huko mbele. Kwa hiyo Ephata maana yake ni kufungua. Kwa hiyo na katika kufungua kuna njia zilizofungwa. Kwa hiyo lazima njia zifanyeje? Zifunguliwe. Sasa nikihitimisha kwenye hicho kipengele cha hilo neno Ephata peke yake kufungua. Hii inamaanisha nini?
Ndio.
Ndio maana hata Yesu alipokuja alikuja kutuweka huru. Maana yake ni kututoa wapi? Kifungoni. Kutufungua. Tumetiririka na hayo maneno ni kufungua. Utasoma Korinto wa pili 3:17.
Wakorinto wa pili 3:17 inasema, basi Bwana ndiye Roho,
Nasemaje? Bwana ndiye Roho.
walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru.
Uhuru.
Ambapo hayupo, unaona nini hapo?
Kifungo.
Anasema palipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru.
Penye uhuru.
Ambapo hakuna Roho wa Bwana,
Inamaanisha hakuna uhuru.
ina maana kuna kifungo. Sasa nani anafungua? Ephata. Neno unaona nini? Kwa hiyo ukizungumza hili neno Ephata, maana yake ilikuwa limebeba hivi vipengele vyote, vinafungua yote haya. Ndio kusudi kubwa la huyu Yesu. Watoto wa mjini wanasema unganisha kodi. Kuna nafsi imefungwa, kuna njia imefungwa, kuna masikio yamefungwa, kuna mdomo umefungwa. Sasa unafunguaje? Kuna mtu amefungwa, ndiyo kazi yake. Ndio maana tukaanza na neno Ephata. Maana yake lazima watu wawekwe kwenye uhuru, na mtu akiliona neno aone uhuru.